Ya, mimi kwa kweli leo mimi nina furaha sana kuwepo hapa kwa sababu kama mwanafamilia wangu Naila na jambo lake kubwa sana anataka kulizungumza mbele yenu. Kwa hiyo mimi kama mama, kama director wake wa Jua Kali, nataka nimkaribishe kidogo aongee mama.
Asante. Viongozi wa DSTV, viongozi wa Jua Kali wakiongozwa na mamangu Lamata, viongozi wa Manara TV, wanahabari, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jamani, mwenye mji anakusalimieni asalamu alaykum. Haya, rudia tena. Watu jitikeni kwa nguvu, acheni choyo. Huyu ndio kufanya mpate mshahara. Wape mwanangu Twiga mfalme.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia naomba nitangulize kuomba radhi kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri sana wa hadhira, sina uzoefu, na ikitokea nimekosea kwenye uongeaji wangu wa chochote, naomba mniwie radhi.
Amina.
Wanahabari, tumewaita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni la kutangaza kufungua kodi yetu ya tarehe 18 Januari 2024 ambayo itakuwa ni Alhamisi ijayo. Watu wengi kila mmoja anasema lake juu ya siku hii, lakini leo tumeamua kuifungua rasmi kwa mialiko kwa ajili ya event hiyo kubwa. Tarehe hiyo 18 itakuwa ni siku ya birthday ya Haji Manara, lakini kubwa kuliko jambo lingine ni kwamba siku hiyo Haji Manara ambaye ni mpenzi wangu ataenda kunivisha rasmi pete ya uchumba.
Wewe andishi habari, makofi. Wewe kila saa unatuhangaisha maiki. Tena jambo la heri hilo tena, mimi naongea. Msemaji tena, makofi. Nakwambia mtaondoka kwa miguu hapa. Twiga mwanangu we mfalme. Rudia tena, rudia tena, naliomba jamani, sawa? Rudia tena mbele ya kadamu nasihat.
Lakini si kunivisha pete tu, hii siku tutaiita Royal Engagement Party Day kwa sababu itakuwa kubwa ya kihistoria. Sidhani kama ishawahi kutokea engagement kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo
Makofi haijawahi kutokea, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea nyie mnaoitwa kila sehemu. Mtanuna tu lakini wewe mtacheka.
na event hii itafanyika The Dome Masaki kuanzia saa 12 jioni, lakini pia itarushwa live kupitia DSTV channel ya Maisha Magic Poa namba 144.
Oyo, afe kipa afe beki. Tafuteni boksi la Panado. Semaji kama semaji. Na siku viongozi mbalimbali watakuwepo, watumishi wa umma, watu wa taasisi mbalimbali, na mama atakuwepo Samia. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo, Kizimkazi yupo siku ya kuvishwa pete. Linga mwanangu Twiga mfalme, linga. Mzee kakuachia briefcase la dola. Ongea chochote unachojisikia.
Na kuchelewa kwetu kutangaza shughuli hii kurushwa live na DSTV kulitokana na mgongano wa kimaslahi ambao ulimhusisha mpenzi wangu Haji Manara, lakini baada ya kuzungumza na viongozi wa kampuni anayoifanyia biashara na kupata go ahead, tumekuja kwenu kutangaza shughuli hii rasmi ya kuelekea tarehe 18 itarushwa live kupitia DSTV.
Aja.
Na litakuwa jambo kubwa sana, kutakuwa na matukio mengi kama tulivyosema, kutakuwa na birthday, lakini pia nimepokea taarifa kuwa Manara TV itakuwa na anniversary ya mwaka mmoja,
Manara TV mwaka mmoja, makofi. Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa, mimi ndo
lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa. Na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi, hasa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Niwakaribishe sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
makofi, jambo la heri, Bugatti, baba mfalme wa viumbe. Mungu aishakuandikiaga. Ah, Zailisa embe dodo mchangani. Mama. Leo msilale na baba, mwende hata beach. Tafuteni boksi la Panado, mzee Basidei na sikio tunavisha. Aya, pete mama mama mama.
Anakuona wewe utaenda kusina kugombana na mganga. Bwana yeye mganga wewe usimuonee kule. Yeye mwenyewe anaomba Mungu akimaliza dua. Baba Bugatti we mfalume Twiga ZAYLISA.
Lakini baada ya tukio hilo inshallah yeye mwenyewe Haji Manara atatangaza siku rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu tunayoelekea katika ndoa.
Amina, hakuna wala hajawahi kutokea. Bariki, tulishabarikiwa. Makofi. Makofi nyinyi. Ishabarikiwa.
Sema tunamuomba aongee kidogo.
Haya. Asanteni sana.
Inakwenda kukitangaza. Lakini kabla sijafika huko, ningependa sana nitoe historia fupi kidogo kwa ajili ya sie tuliokaa hapa mbele. Of course mimi ndio mkuu wa masoko wa kampuni ya MultiChoice Tanzania, lakini wa mwanzo kule yuko Lamata. Lamata na DSTV ni kama mtu na ndugu yake au mtu na mtoto wake, baba na mama, mama na mtoto. Sasa kwa wale ambao wanafahamu, Lamata ana tamthilia yake kubwa sana ndani ya DSTV, ni namba 1 kwa sasa hivi, inayofahamika kwa jina la Jua Kali. Jua Kali inapendwa Tanzania nzima, data zake zinatuambia ni namba 1 kulinganisha na tamthilia nyingine zozote kokote. Sasa akiwa kama mwenye Jua Kali yake, mle ndani ana wanafamilia wake. Sasa wale wanafamilia ndani ya Jua Kali wanapokuwa na mambo yao, iwe ni birthday wanakuwa pamoja, iwe ni kipaimara wanakuwa pamoja, iwe ni jambo la aina nyingine yoyote la huzuni na raha, wao wanashirikiana pamoja. Kwetu sisi jambo ambalo tunakwenda kulisema leo linatufurahisha sana, kwa sababu Jua Kali inawapatia watu ajira, Jua Kali inaendeleza vipaji vya watu, lakini Jua Kali inatupatia sisi wateja ambao wanatulipa, wanatuwezesha sisi kutembea vifua mbele huko mabarabarani. Kwa hiyo jambo lao kwetu sisi ni kubwa sana. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, ningependa nimkaribishe Lamata azungumze naye mawili matatu, alafu tuende ni za jioni na mimi nisiseme mchana. Salama. Tuko njema? Karibuni sana. Kwanza kabisa kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa